Licha ya Diamond Platnumz kuto kutaka kutujibu chochote kunako mitandao ya kijamii, lakini pia mpaka sasa hivi jamaa hajafanya interview yoyote kuashiria chochote kinachohusiana na mambo ambazo zinaendelea kumhusu yeye bana, na kila mtu sasa hivi anaelewa kama jamaa anaandamwa na kizungumkuti au vipi bana, lakini ziko taarifa pia ambazo zinaonyesha kama Platnumz Diamond hashangazwi na kitu ambacho kinaendelea kwenye familia yake, kwa sababu haya mambo kwake si mageni, ni mambo ambayo alikuwa anayajua before. Maybe sisi watazamaji ndo kitu kigeni kwenye masikio yetu, kwa sababu jamaa ni kama alikuwa anajua hivi. Kama umepata pia bahati ya kupita kunako mitandao, utakuwa umekutana na bibi mmoja hivi ambaye amefunguka mengi sana, lakini pia amekubali kwamba Platnumz ni mjukuu wake na anaelewa hilo toka zamani. Sasa hivi Diamond Platnumz anatumia majina yafuatayo. Licha ya kwamba huenda kwenye vyeti vyake na vitu vingine bado anatumia Nasib Abdul, lakini mzee Abdul mwenyewe amekiri kwamba anahitaji wachange jina lake wasilitumie tena kwa sababu tayari bi mkubwa amefunguka kuwa Platnumz si mtoto wake bana, so haoni sababu ya wao kuendelea kutumia jina la mzee Abdul. Diamond Platnumz mpaka sasa hivi anatakiwa kutumia jina la Nasib Salum Idi Nyange au vipi bana? Hili ndo jina ambalo linamhusu Platnumz sasa hivi, na ukoo wa Nyange ndo ukoo mpya ambao Platnumz atautumia. Lakini nikwambie tu kwamba ninaamini ama kwa vitu ama dalili ambazo zinaonyesha kuhusiana na Platnumz mwenyewe ama kwa majibu ambayo ameyatoa bibi yake na Diamond Platnumz, yani mama yake mzazi na jamaa ambaye anajulikana kama Salum ambaye ni mzazi wa Platnumz, baba yake mzazi. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana itabidi alitumie hili jina, lakini haimshtui Platnumz yeye kama yeye, kwa sababu bibi amekiri kwamba kuna muda Platnumz alikuwa anamtumia hata tiketi huyu bibi za kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kuwasalimia wakina Atifa, kina Nilan na vitu kama hivyo hapo. So bibi amekubali kwamba ameshiriki mara kadhaa safari za kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kuwasalimia wajukuu zake. So hii kitu ni kama haimshtui kabisa Platnumz, na amesema kwamba kuna muda Diamond alikuwa anampa tiketi Ricardo Momo aweze kumpelekea bibi yake kwa ajili ya kwenda South Africa kwa cheki ya kina Tifa au vipi bana. So kufikia hapo unaelewa kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa anajua kabisa kwamba mzee Abdul si baba yake, na huenda aliwekwa wazi muda mrefu sana, licha ya kwamba pia kumekuwa na interview tofauti tofauti ambazo amezifanya mzee Abdul, na anaonyesha kama Platnumz hakuwekwa wazi hivi hizi mambo za yeye kutokuwa baba yake. Lakini pia amekiri kwamba kama Diamond hakuwekwa wazi hizi taarifa basi ni mbaya sana na watakuwa wanamchanganya mtoto hivi, so inakuwa haikai vizuri sana mtazamaji hapo. Lakini sasa ukichimbua kiundani ama ukimfuatilia mwenyewe Nasibu ama ukifuatilia hizi interview ambazo amezifanya bibi yake, unagundua kwamba Diamond Platnumz anajua muda mrefu kwamba mzee Abduli si baba yake au vipi bwana? So Platnumz kwa upande wake haimshangazi kabisa, lakini kuna sintofahamu nyingi ambazo zinaendelea. Siwezi nikakataa kwamba kuna watu wanajiuliza itakuwaje kuhusiana na Queen Darleen ambaye wengi walikuwa wanafahamu kwamba huyu ni dada yake na pamoja na Diamond Platnumz, yani ni dada na dogo wameshare baba. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba mzee Nasibu ndo babake Diamond Platnumz, lakini pia inafahamika kama ndo baba mzazi wa Diamond Platnumz. So nimeona makomenti mengi sana hapa bana. Kuna watu wanasema da, aisee mimi nilikuwa naamini kwa sababu Queen na Platnumz hawafanani hata kidogo, lakini ukiachana tu na hii jambo pia kuna Esma ambaye ni dada yake pia na Platnumz. So watu wanajiuliza itakuwaje pia kuhusiana na Esma, kwa sababu watu wengi wanaamini kama Esma na Platnumz wameshare mama, lakini bi mkubwa ama Bi Sandra amefunguka kwamba Esma pia si mtoto wake, yani Esma Platnumz ni mtoto wa dada yake mama Diamond Platnumz, yani Bi Sandra ana dada yake ambaye niseme Esma Khan ni mtoto wa baba mkubwa wake na Diamond Platnumz, si mtoto wa Bi Sandra kama ambavyo wengi mlikuwa mnahisi kama Esma Khan na Diamond Platnumz wametoka tumbo moja. Haiko hivyo. So Kuna picha pia ambayo aliiposti bi mkubwa mwenyewe Bi Sandra akiwa na huyu dada yake ambaye ni mamake na Esma Platnumz. So watu wanahisi kama kuna vitu vinakuja vingi ambavyo wameanza kutuwekea. Yani naamini wengi tulikuwa na picha zetu na image zetu, tunaamini kabisa hawa jamaa wamekaa 1 2 3 4, yani undugu wao ni hivi na hivi, lakini vitu vimeanza kuhappen. Kuna vitu vinaendelea kutokea vingi sana. Kuna kina Nyange pia mnakuja wengi bana. So Nyange mwenzenu amejitokeza sasa hivi ni Platnumz Diamond. So tuna dada yetu anaitwa Diana Nyange, na kuna watu wanaamini kabisa Diana Nyange bana huenda ndo dada ambaye ametoka tumbo moja na Platnumz Diamond. Lakini pia nimeona mtu mzima Romy Jons kuna picha ambayo ameitupia akaandika, da, najiuliza sana itakuwaje siku nitakapoambiwa Platnumz Diamond si ndugu yake, si ndugu yake yeye Romy Jons, kwa sababu tunaelewa undugu ambao wanao hawa jamaa Platnumz Diamond pamoja na Romy Jons. Wametoka mbali. Ukifuatilia tu story ya Bi Sandra mwenyewe anasema wametoka mbali, lakini tunaelewa kwamba Bi Sandra alituchana kwamba Romy Jons na Platnumz ni kaka na nafikiri ni kaka na dogo ambao hawajashare tumbo moja, yani sio toka nitoke. Ni mtoto wa dada na mtoto nafikiri wa dogo, so iko hivyo yani. Na so anajiuliza Romy Jons itakuwaje bana, lakini mi naamini hawa ni ndugu kwa sababu bi mkubwa wake Romy Jons na mama Bi Sandra ni kama wametoka tumbo moja hivi. Kwenye hii familia ukifuatilia kuna sintofahamu nyingi ambazo zinaendelea, lakini pia kumbuka kwamba sasa hivi inasadikika jamaa ambaye anajulikana kama Ricardo Momo ndo kaka yake na Diamond Platnumz. Yani huyu ndo kaka ambaye wameshare tumbo moja, Platnumz pamoja na mtu mzima Ricardo Momo. Watu walikuwa wanajiuliza sana Ricardo imetokea wapi? So Ricardo inasadikika ni mtoto halali kabisa mzee Nyange, na lakini pia wapo kina Nyange wengine ambao tutaendelea kuwaona siku zinavyozidi kwenda bwana, au vipi? So tuendelee kusubiri kwa sababu naamini kuna mengi sana yanakuja kwenye familia ya Platnumz Diamond. Lakini pia bi mkubwa amekiri kwamba Queen Darleen huenda alikuwa ni sababu kubwa sana, ama amekiri kwamba ndio chanzo pia kikubwa cha ugomvi kati ya Platnumz pamoja na mtu mzima King Kiba. Hilo mimi nakujuza tu kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo bi mkubwa amefunguka bana. Kwa Darleen pia nitakuletea story inayomhusu Queen Darleen akiwa pamoja na bibi ambaye amekiri kwamba yeye ni bibi yake Diamond Platnumz, lakini pia ni mama mzazi wa Salum Idi Nyange ambaye ndo babake na Diamond Platnumz. So bi mkubwa kwa maelezo yake anaamini kwamba Darleen ndo amesababisha ugomvi kati ya Alikiba pamoja na Platnumz, amechochea sana lile bifu au vipi bana, kwa sababu kuna muda alikuwa na mahusiano na mtu mzima King Kiba. Bi mkubwa ama bibi amefunguka vingi sana na ameshatusanua kwamba anaelewa na ameenda South Africa mara kadhaa kwa ajili ya kuwacheki akina Tifa na kina Nilan. So hapa katikati huenda nimekuchanganya kidogo, lakini nilikuwa nataka kukuelezea tu kwamba ni jinsi gani bibi anaifahamu vizuri familia ya Platnumz Diamond au vipi bana. Kuna mambo mengi sana yanaendelea mtazamaji. Mimi naitwa Samba, usikose kufuatana nasi kwenye vipindi vingine vya Gospel Unlock kwa sababu nina mengi ya kukujuza kuhusiana na Platnumz, lakini pia na Tanzania nzima kiujumla.